Harmonize ameweka screenshot ya video call hii kwenye Insta story yake ambayo inamuonyesha alikuwa akizungumza na WIZKID kutoka Nigeria. Alafu ameandika congrats, akaweka emoji ya kombe. So hapa inamaanisha kwamba alikuwa akimpongeza WIZKID kufuatia ushindi wa tuzo za GRAMMY. Unafahamu yeye pamoja na Burna Boy wameshinda tuzo hizi kubwa na zenye heshima duniani. Burna Boy akishinda kupitia albamu yake ya Twice as Tall, lakini pia WIZKID akishinda kupitia ile ngoma ambayo alishirikishwa na Beyonce. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Uliona wa Nigeria ambavyo walikuja mtandaoni wakaongea sana kuonyesha kiasi gani kwamba wanajivunia kuwa na wasanii kama WIZKID pamoja na Burna Boy. So Harmonize naye ameona isiwe tabu, akaamua kuweka hii kwenye Insta story yake kuonyesha tu kwamba alipata nafasi pia ya kumpigia WIZKID na kumpongeza kufuatia ushindi wa tuzo. Na unafahamu ukaribu wao umekuwepo kwa muda. Kuna kipindi walikutana kule Ghana, alikuwepo Harmonize, WIZKID, Burna Boy, Mr Eazi, rapper Sarkodie pia kutoka huko Ghana na wasanii wengine wengi sana. Kwa hiyo ushikaji huu umekuwepo kwa muda mrefu sana, na ndio maana leo Harmonize haoni tabu tena kushare vitu kama hivi kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini pia unaelewa kuna kipindi alishawahi kumpatia crown Burna Boy kama kumpongeza tu, kumheshimu kwamba yeye ni king na vitu kama hivyo. Na baada ya hapo tukaona kuna kazi zimefanyika kati yao, maisha mengine yakaendelea na urafiki pia ukaendelea. So kwa hiki ambacho kinaonekana tena kati ya WIZKID na Harmonize, pengine kuna plan ya kuja kufanya kazi huko mbele. Nakumbuka alishawahi kuhojiwa pale Clouds, akaulizwa ulikuwa close sana na WIZKID, kuna chochote ambacho kinaweza kikaja? Akasema yes, inaweza ikatokea lolote lile, lakini kwa sasa amefocus zaidi kwenye kutoa albamu yake ambayo anasema ataitoa hivi karibuni, na kwenye albamu hii anasema hajashirikisha msanii yoyote kutoka Nigeria. So kama ni kazi basi pengine zitakuja baada ya hiyo album, kwa mujibu wa maneno ambayo yeye mwenyewe Harmonize ameyaongea, au sio? So ni love tu ambayo Harmonize anajaribu kuionyesha hapa kwa WIZKID kufuatia ushindi huu wa tuzo za GRAMMY. Una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.